Mtoro TV.
Sallallahu ala Muhammad. Sasa mzee wetu atoe kalima tushukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Yusuf Kidago, Sheikh Saidi Mbega, Sheikh Kasim katibu wetu, na viongozi wengine wa meza kuu. Natumia fursa hii kabla ya kuwashukuru kuwakaribisha tena hapa zawiani kwetu, na kwa itifaki za Zawiyatul Firdaus, Sheikh Yusuf wewe ni mgeni mahsusi, ama mahujaji wetu ni wageni maalum, na ndugu zetu wote mlobakia ni wageni wa heshima. Karibuni nyote. Tunakwepa neno mgeni rasmi kwa sababu rasmi manake kama umekipiga muhuri kitu kinakuwa vile vile. Ukimwita mtu mgeni rasmi manake unamkatalia uwenyeji. Yeye atakuwa ni mwenyeji maisha yake, mgeni maisha yake yote. Ushamrasimisha kuwa mgeni. Kwa sisi hapa tuna wageni mahsusi, wageni maalum na wageni wa heshima. Ndio Kiswahili chetu cha kizamani. Jukumu langu kama nilivyoamrishwa na mwalimu wangu Sheikh Chwaya ni kutoa kalima shukra pamoja na vizawadi zawadi kama desturi yetu. Na tutasindikiza kwa maneno yake pia. Hivyo utakavyofanya vitasindikizwa na maneno yake. Kwa heshima ya muda naomba nijikite moja kwa moja kwenye maudhui husika. Utakumbuka mwaka jana kwa nilitumia wasaa kama huu kuwataka ndugu zangu waliohudhuria hapa kwa njia bora na pekee ya kushukuru jitihada zako Shehe ni kuunga mkono hasa harakati zako za kuisoma dini yetu. Lakini safari hii tunawasihi na kuwaomba tuache kuwa washabiki wako bali tuwe wafuasi wako. Kwa maana ushabiki unasindikizwa na vitu vingi, vingine hata havina maana. Tunataka tuwe wafuasi. Mfuasi mara zote hufuata yale mambo anayoyaamini yule anayemfuata. Tunaamini wewe unaamini mambo ya maana, ndio maana naomba tuwe wafuasi. Kwa hiyo kwa fursa hii naomba ndugu zangu tuwe wafuasi wa shekhe wetu, ili tuweze kuvuna vilivyo vizuri katika shamba lake kubwa la ilmu. Sababu ya kufanya hayo zinazidi kuongezeka kila siku kutokana na tafiti mbalimbali tunazofanya. Sisi hapa Zawiyatul Firdaus tunapenda kufanya mambo mengi kwa kufuata tafiti ambazo zimeshafanywa na watu wa maana. Katika tafiti zilizofanywa, tumekukuta na wewe shehe wetu tena kwa mara nyingine. Unaweza kujiuliza kwa nini tunafanya tafiti kuhusu wewe. Si kwa nia mbaya, jibu lake ni jepesi kabisa. Tunataka kujiongezea sababu za kuwa wafuasi wako. Sisi tayari tumo humo, kwa hiyo tunatafuta kuongeza sababu haswa kama watu matangazo wanavyofanya, yani kwa nini utumie huduma hii sio ile. Kwa hiyo tunatafuta sababu halisi kabisa na sahihi za kufuata. Duniani kuna asasi kadhaa zinazofanya uchambuzi na kufananisha mashehe mbalimbali na wataalamu mbalimbali. Sitowataja kwa sababu hizo tafiti mtu akizisoma kwa nia mbaya zina fitina ndani yake. Kama pale Sheikh Chwaya akisema yeye yuko zaidi ya fulani, hiyo ni fitna. Hapa si mahala pake, na wewe unatuhusia sana kuepuka fitna. Kwa hiyo sitoitaja ya asasi, ila ukiniamrisha nitakunong'oneza. Katika asasi hizo wamechambua namna ya ufundishaji wako wa Qur'ani ukioanisha na science. Umewekwa renki na watu wafuatao katika medani za kidunia. Umefananishwa na watu watano wafuatao. Umefananishwa na Dr. Said Nursi ambaye amezaliwa mwaka 1877 na kufariki 1960 na ni mtunzi na mwandishi wa kitabu cha Risale Nur. Lakini pia Dr. Maurice Bucaille, huyo ni physician wa Kifaransa aliozaliwa 1920 na kufariki 1998. Vile vile umefananishwa na Dr. Zaghloul El Nagar, huyu ni geologist wa Kimasri. Wallah. Kadhalika umefananishwa na Dr. Zakir Naik. Mwisho umefananishwa na Dr. Sheikh Abdul Majid Al-Zindani, huyu ni Myemeni, huyu ni mtaalamu wa masomo ya embryology. Kiswahili chake kinanisumbua kidogo. Huyu amezaliwa 1942 na amefariki 2024. Utafiti umeendelea kukutaja kwenye medani za ibada tukufu ya Hija, ambapo miongoni mwa waliotajwa kwa kuwaongoza vyema mahujaji kuanzia hatua ya semina, miongozo mbalimbali ikiwemo kuwapa mpaka vitini waweze kujisimamia wanapokuwa peke yao, waweze kujitathmini katika ibada. Kwenye hili umefananishwa na Sheikh Nasir Kadhi wa Houston, Texas. Huyu ni raia wa Kipakistani asili yake. Lakini pia umefananishwa na Sheikh Suleiman Hani wa Michigan, Marekani huko huko. Huyu ni raia wa Kipalestina. Kwa kutambuliwa na kuthaminiwa huko na watafiti wa duniani ambao inawezekana kabisa hawajawahi hata kukuona, je, sisi tunasubiri nini kukutambua na kuthamini? Ndugu zangu, tunasubiri nini kumtambua bwana mkubwa na kumthamini? Watu wameacha shughuli zao, wamefanya mfananisho ili tujue hapa tuna mtu wa daraja gani. Tunaomba sana nyote mliohudhuria hapa mfuate nyayo za Firdaus katika kumfata bwana mkubwa Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Tunamwomba Allah kudumisha katika hayo. Kipengele cha zawadi, Sheikh, kipengele hiki ni zao la utafiti tuliofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani baada ya darasa zako za tafsiri ya Qur'ani. Kwa ruhusa ya mwalimu wangu nilipata kuwauliza wanafunzi wako kadhaa. Jamani, hebu ninongonezeni, huyu Sheikh Yusuf ndo nani? Karatasi kama nane nijaza hivi. Lakini kuna majibu fulani mawili yalitoka kwa watu tofauti. Hayo ndio yalinivutia sana. Kwanza alinishangaza, nikasema haiwezekani. Bwana mmoja ambaye Sheikh Yusuf mkali sana. Mwisho akaniambia lakini mpole, tena mpole kweli kweli. Sasa haya nikapata kwa watu kama wanne, mimi nikaondoka na haya. Kwa sababu huu ni muujiza. Hizi tabia mbili aghalabu sana kukaa pamoja kwa mtu mmoja, si kawaida. Na ukiona zimekaa kwa mtu mmoja alama hizi, maana yake huyo mtu ni mlezi. Mlezi pekee ndo anaweza kuona sifa hizi. Haya mara chache sana hupatikana nyumbani, lakini kwenye kulea umma wenye tabia tofauti ni aghalabu kupatikana. Na kwa sababu hiyo tumekusudia kukutunuku cheti cha malezi mema, ila kwa dharura iliyotokea kwa mchapishaji wetu, kapata dharura akiwa anakuja huku, utatuelekeza tukuletee lini mahala utakapoparidhia wewe, lakini tumeazimia kupa cheti hiko kwa ajili ya. Pia tuna deni kwako. Mwaka jana wakati tunafanya tathmini ya shughuli yetu, kaambiwa nyinyi watu wa zawadi na kukaribisha, mmempa shekhe kitabu kimoja, nakumbuka kinaitwa Nutrition and Wellness. Nikamwambia shekhe ana miji miwili, kitabu kitachakaa, kitakuwa kina hamahama sana hiki. Kwa hiyo safari hii tunaziba lile pengo, tutakupatia kitabu kama kile, basi vitabu hivyo vinatulia nyumbani, na tukijaliwa tutakupa na cha tatu utembee nacho kwenye motokari.
Bahati nzuri niseme nimekisoma mara nne,
Mashaallah.
Takbir.
nimekirudia mara nne.
Alhamdulillah. Na inshallah najua tutavuna kupitia hicho. Basi kadhalika tutakuomba kwa fursa hii tuliyopo utukabidhie shekhe letu Sheikh Said Mbega kitabu cha tafsiri ya Ibn Kathir, juzuu ya 4 ambayo kuna Al-Maida na An-Nisa. Hii ni kutokana na kina mama wa Firdaus kwa malezi unayowapa, wakasema hii juzuu ya 4 umeichagua mahsusi kutokana kwenye sura hizi, nadhani wewe unajua zaidi kuna nini ndani yake. Kwa hiyo tutakabidhi shehe ili tukabidhie Sheikh Yusuf, Sheikh Said Mbega. Kadhalika tutakuomba utukabidhie cheti kwa Mwalimu Chwaya kutoka kwa wanafunzi wake cha kuthamini jitihada zake za kutusomesha na kutulea wazee kwa vijana. Pia cheti hiki kimeingia kwenye dharura kama ile, tutafanya siku nyingine zoezi hilo. Kipekee kabisa tumewazawadia mama zetu, kwa maana wakezo shehe, zawadi maalum ambazo utaziona wewe nyumbani, sitozitaja hapa, lakini pia kuna vikombe vya mahaba. Hivi vikombe vinafanana, kuna seti moja itakwenda huku, seti moja itaenda kule. Hizi seti za vikombe zimeprintiwa picha zenu. Kwa maana kila nyumba itaenda kwa usawa huo. Na ili kabla hatujatoka nitaomba Sheikh Chwayo utamwelekeza kijana yote atachukua zawadi hizo azipeleke kwa mama zetu hapo nje.
Kwanza tumkabidhi mwenyewe.
Asili ya kufanya hivi kwa mama zetu wangetaka, watu wa mjini wanasema wangekaza vile sawa sawa, shehe tusingempata kama hivi tunavyompata. Wamesacrifice, wamesamehe haki zao nyingi sana, ndio maana tunaweza kujidai kiasi hiki. Sasa lazima tujali, tuthamini na tuwaonyeshe hivyo, isiishie kwa maneno tu, na tunaomba Mwenyezi Mungu awabakishe hapo hapo ili tuendelee kumpata huyu bwana, na hata ikibidi aongeze ratiba pia wamridhie, kwa sababu lengo ni jema. Aha. Ni kweli. Sasa mwaka jana wakati wa kutoa zawadi, mtu mmoja aka challenge, nyinyi mnatoa kijitabu kile hata 5,000 hakifiki, Sheikh Yusuf hawezi kununua hiki? Nikamwambia mwakani tukiwa hai nitakujibu. Sisi tunatoa hizi zawadi kwa makusudi yale yale alitufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tutoe zawadi ili tuchume mahaba, ndicho tunachokitaka hiko. Lakini pia katika nilikuwa nasoma soma habari hizo hizo na shehe wangu athibitisha zipo sahihi kwamba thamani ya zawadi ni kile unachokivuna kutoka kwa yule unayempa zawadi, na sio material value kwamba ni shilingi ngapi nini na nini. Hiyo ndio thamani ya zawadi. Yule bwana anunuza mwaka jana, alhamdulillah, naye kawekwa hai kama mimi, yupo hapa ananisikia. Hatukulenga thamani ya kipesa kwenye zawadi ile, ni kuvuna mahaba kama tulivyoelekezwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shehe, najua na mambo mengi, lakini pia unapenda kustiki na ratiba kwenye dua, unapenda iwe dua tu, lakini utatuvumilia. Firdaus tunakuwa na hamu sana, kwa hiyo tukiongeongea kama hivyo tuvumilie wakati mwingine. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitaomba nikukabidhi kitabu umpe shehe letu Shehe Mbega, na vingine Shehe Chwaya atakukabidhi viende mama zetu. Assalamu alaikum.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Cheti cha huyu bwana mimi nampa mkono. Unasomesha
Ndio
level gani wamefika vijana
umefika,
kwenye sarfa vipi?
sarfa kwa kiwango kikubwa sana ambacho tumekusanya maudhui. Yaani ukimuuliza mtu hapa sarfa atakutajia katika sarfa mabinau yote 36, 35.
Hebu nitajie binao la 32.
Labda
Milango ile ya sarfa iko mingapi? Na bina zake, bina ziko ngapi? Basi nimekushtukiza, najua kunasomeshwa. Mungu atie baraka sana, alete kheri. Kile cheti ndio Huu mkono huu. Mwenyezi Mungu atie baraka, akunyanyue inshallah. Mimi naomba kila kituo atuwasomeshe. Sheikh Sam, najua pale kwa kunasomeshwa. Basi Mwenyezi Mungu atubarikie. Asalamu alaykum.
Hii ni Mtoro TV.